Middle income. Benchmark ya umaskini, yani international poverty line, ni mtu apate dola 3 kwa siku, yani shilingi 7,500 kwa siku. Tukichukua population yetu sasa hivi tuko watu 72.5 milioni, kwa dola 3 kwa siku, yani shilingi 7,500 kwa siku, asilimia 48 ya Tanzania wanakuwa ni maskini, 48% are in poverty. Inamaanisha watu milioni 34.8 Tanzania ni maskini kwa kiwango hicho. Tukishuka chini tukaenda kwenye low middle income ambayo ni dola 2.15 kwa siku, yani shilingi 4,600 kwa siku, asilimia 45 ya Watanzania ni maskini ambao ni 32.6 million of Tanzanians are in abject poverty. Naanza sasa ushauri. Tutokeje hapo? Tunafuta umaskini. Bajeti zote hizi ni kutoa umaskini. Cha kwanza lazima tuwe na knowledge economy, uchumi wetu unaoendeshwa kwa kimaarifa, knowledge economy. Na mfano mzuri hapa, Mheshimiwa Rais ametuletea mgeni safi sana wa kutoka Singapore. Singapore GDP per capita yao ni dola 108,000, 108,000 GDP per capita. Sasa wao elimu niliwaeleza hapa, mkikumbuka, elimu yao kwanza yote iko chini ya Wizara ya Elimu. Sasa Tanzania hapa elimu yetu iko wizara mbili, ina wizara huku, ina wizara TAMISEMI, lakini Singapore iko wizara moja. Halafu nguvu zote wameweka kwenye STEM, science, technology, engineering na mathematics. Hakuna mitaala ya sanaa sanaa, hawataki kabisa. Na wao wako kwenye 6-6-3-4. Sasa angalia uwekezaji wao kwenye shule za msingi mwaka huu, primary education expenditure per student per annum mwaka huu ni dola 16,038. Secondary expenditure per student ni dola zaidi ya 20,000. Kwa hiyo tujifunze Singapore. Kwa upande wa elimu ya chuo kikuu ambapo ni mambo ya utafiti, twende South Africa kwa sababu GDP per capita ya South Africa ni 7503 US dollars per person per annum. Na pale tunaenda tunajifunza, vyuo vikuu vyetu vikajifunze University of Cape Town. Ndio university ambayo ni bora dunia kwa Afrika, ni ya kwanza Afrika, lakini duniani ni ya 150. Ni ya kwanza Afrika, lakini duniani ni ya 150. Cha muhimu pale ni endowment, zile hela wanazotunza kwa ajili ya utafiti na mambo mengine. Wao wana dola 900 milioni, 901 million US dollars ndio endowment yao, inazidi wizara zetu, na ndio maana wamepata Nobel Prize winners watano. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka muone hili swala la kujitegemea. Tusijisifu sana tukisema tunajitegemea. Huo ni uchumi duni wa kujitegemea. Uwekezaji duniani uko hivi, yani FDI, Foreign Direct Investment, zile fedha zinazotafuta miradi zinakotoka mwaka 2024, hizo fedha zinazotafuta miradi zilikuwa trilioni 1.7 US dollars duniani. Mtoaji mkubwa wa hizo pesa wa kwanza alikuwa Marekani, dola bilioni 266, wa pili alikuwa Japan, dola 204 bilioni, wa tatu China.